Walbukhlu bisalami, na huu ubakhili wa kutoa salamu, yani uchoyo. Ubakhili maana yake ni uchoyo, yani mtu hutaki na vyako ulivyokuwa navyo mwenzako afanye nini? Avipate. Uchoyo yani. Walbukhlu bisalam, na huu ubakhili wa salamu, ashaddu min albukhli bilmali, ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali. Wewe unapokuwa ni mchoyo, hutaki kusalimia wenzako, ama wewe ukisalimiwa haujibu salamu ya mwenzako, wewe ubakhili wako unakuwa ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali. Lianna salama, kwa sababu ile salamu nutkun billisani, ni kutamka tu kwa ulimi shekhe, kumwambia mwenzako asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye akujibu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kutamka tu kwa ulimi. La yukallifu sahibahu shay'an, haimpi uzito salamu ile anapoitoa mtu chochote. Kuna uzito gani shekhe ukisalimia mtu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Kuna uzito gani shekhe? Na wewe ukaitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini leo inafikia watu wanateta, wanagombana, mpaka mmoja akimsalimia mwenzake salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anamwambia kula wewe kama chakula ushibe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumbuka aliyetoa salamu yake ilikuwa ni sunna, lakini wewe ambaye uliotolewa salamu ukakataa kuitikia, kwako ni wajibu, ni lazima. Unapokataa kuijibu, maana yake unapata dhambi amama Allah. Kwa hiyo ubakhili wa kutoa salamu ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali, kwa sababu ile mali umeitafuta sio kwa shida, kwa tabu, alafu amekuja mtu anakuambia shekhe, bwana samahani bwana, na matatizo kidogo, naomba unisaidie 5,000 ndugu yangu, nikale na wanangu. Shekhe, una haki ya kufikiria sio? Huyu kama lau anajua hii pesa anaipata vipi, wala asingeniomba shekhe. Tena kuna watu wanasema na nafsi zao shekhe, tuelewana vizuri. Lau ingejua hii pesa anaipata vipi, asingekuja kuniambia shekhe, nina shida 5,000 nipe nikale na wanangu. Yaani kama mimi naenda kuiokota tu, kuna mti kule unaangusha pesa, basi mimi naokota naweka mfukoni. Kwa hiyo ukiangalia hii pesa ina nini shekhe? Ina taabu katika kutafutwa shekhe. Tuelewana vizuri eh? Lakini ubakhili huu wa pesa haushindi ubakhili wa nini? Wa salamu. Salamu ni nyepesi shekhe, hakuna tatizo katika kumsalimia ndugu yako Muislamu. Wajaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, angalia imekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema abkhalu nnas, bakhili zaidi katika watu, yule ambaye ni mchoyo zaidi katika watu, alladhi yabkhalu bisalam, ni yule ambaye atakuwa anafanya ubakhili na salamu. Shekhe, Allahu akbar, huyu ndio bakhili zaidi, si maneno yangu haya. Bakhili zaidi ni yule ambaye atakuwa ni mchoyo shekhe, husalimii wenzako na ukisalimiwa wewe huitikii. Na wengine ni wabaya zaidi shekhe, ukimsalimia shekhe, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani anajiona yeye hakuna kama yeye. Salam shekhe, inna lillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mjibu mwenzako salam. Au wengine shekhe anakuambia fresh bwana, inna lillah, wa yusama Isa wa yusama Umar wa yusama Uthman. Ukija ukiwaangalia hawa watu ni Waislamu shekhe, wasalimiwa na mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anakuambia nini? Oya fresh tu bwana, acha nayo bwana, mambo hayo msikitini shekhe, mpaka maskani shekhe, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kila mmoja atujue bwana. Shekhe, wewe ni Muislamu, kwa nini unajificha shekhe? Jibu salamu hiyo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kakusalimia kwa uchache asalamu alaikum, wewe ongeza. Kwa sababu gani? Ukisema asalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10, thawabu hizo thawabu ni ngapi? 30. Lakini leo mtu anajiona sukari, Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam Sheikh, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 1519.